Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kutokana na kilio cha muda mrefu cha wananchi juu ya ujenzi wa daraja la mto Luhuhu unaotenganisha wilaya ya Ludewa na Mbinga, mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga amekutana na wananchi wa pande zote mbili na kuzungumzia suala hilo. Hata hivyo, wananchi hao hawakusita kuonesha umuhimu wa daraja hilo.
Ili ndoto za wananchi wa Ibumi ambao wameanza muda mrefu kuota kwamba kuna siku kutakuwa na daraja hapa ziweze kutimia. Kwa sababu kama kwa pikipiki mwendo wa kawaida mtu anatoka hapa mpaka Songea manispaa masaa 2. Manake mwananchi anaweza akatoka Ludewa mpaka Peramiho
Masaa 4.
Masaa 4. Mwendo wa
mpaka Songea manispaa kwa masaa 4 kutoka makao makuu ya wilaya.
mwendo wa kawaida, mwendo wa kawaida.
Kwa gari linaenda linarudi.
Lakini vile vile Ludewa sisi tuko kama tuko mwishoni hivi, kama tumefichama, watu wanaoingia na kutoka ni wachache sana.
Yeah. Hawapo.
Kwa hiyo kiuchumi sio nzuri sana. Sio nzuri sana. Inatakiwa watu waingie na kutoka, wabadilishane uzoefu, lakini bidhaa zinunuliwe zitoke na kuingia.
Sasa.
Kwa hiyo tukiweza kufungua hii barabara inayounganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe, lakini wilaya ya Ludewa na wilaya ya Mbinga, kiuchumi kuna manufaa makubwa sana. Mimi kwa ushirikiano na Mheshimiwa Benaya Kapinga, tukienda serikalini na lile andiko kuiomba serikali tujengee daraja hapa, naamini wananchi wa maeneo haya serikali inawathamini sana, Chama cha Mapinduzi kinawathamini sana. Kwa hiyo na imani serikali itaweza kutuelewa na kutujengea daraja hapa. Lakini sasa ndio maana kwa kuanzia tulikubaliana mwaka huu mimi na Mheshimiwa mbunge wa Mbinga kwamba yeye ajitahidi barabara ifike Mtoni ili wale wataalamu wakisema waje kukagua wakiingilia huku waweze kufika darajani. Upande wa Ludewa na kwenyewe tutenge fedha barabara iweze kufika mpaka hapa, kwa sababu kihistoria barabara hii upande wa Ludewa imeanzishwa na wananchi na mpango wote ambao unaibuliwa na wananchi ni mpango endelevu. Nimeambiwa na Mheshimiwa diwani kwamba wananchi wa maeneo haya wametumia yapata miaka 4 kuchimba hii barabara. Kila wameahirisha shughuli nyingine, wamechimba kwa majembe ya mkono. Kwamba serikali inathamini sana jasho la wananchi ambalo limetoka hapa na hivyo sasa kuweza kuweka fedha. Na mwaka huu wametenga fedha kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kurekebisha hii barabara mpaka hapa Mtoni ili wakubwa wote waweze kufika kwenye eneo hili. Kwa hiyo nitumie nafasi kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa Ludewa wanamtakia kila la heri, wanamuombea. Naamini na wananchi wa Itumbandyosi nao wanaungana na wananchi wa Ludewa kumwambia kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kazi
Iendelee.
Priska Haule ni diwani wa kata ya Litumbandyosi iliyopo wilayani Mbinga na Edward Haule ni diwani wa kata ya Ibumi iliyopo wilayani Ludewa, nao walikuwa na haya ya kusema.
Umuhimu wa hii barabara au daraja ni mambo karibu manne. Mawasiliano kutoka wilaya na wilaya, kati ya wilaya ya Ludewa na wilaya ya Mbinga hakuna, bali kupitia wilaya ya Nyasa ambaye daraja ya Ruhuhu ambaye sio hii ya nani ya Igugu, lakini kijengwa itakuwa imeleta mawasiliano. Na pili, barabara za Ludewa kupitia wananchi ni tosha mtu akapita Masvarafu kuingia ziwani mpaka nani kwa Mang'ombe, napo kuna madini tena, akatokea hapa akaingia Ludewa ambapo wilayani, na akatoka tena hapa Ibumi akaingia Amani ambako kuna chimbwa kuna miganga kule. Kwa hiyo ni njia rahisi sana. Pia nimejaribu kutembea na watafiti ambao Tumepima kutoka Igugu, walipima, yani kupima kila palipo na mita 500, tunarudi, tunaenda milimani na kurudi mpaka mto Ruhuhu. Wanasadikika kwamba kuna uranium ambayo sehemu ya mto walijenga kanisa la Maherepo pale, ndio pale palipimwa kitu kama kipo sana na kuvuka kule. Alafu pili, kutoka huu mlima Kingoli hapa jirani unavyopaona tu mlima wenyewe ndio ule pale. Nikawa tumepita nao, walikuja mpaka kule wakapima wakarudi mpaka hapo, wamedrili hapo ng'ambo. Sasa nini walichokichukua pale, vile vyote walivyodrili wameondoka navyo. Lakini ni kweli inaonyesha ni kitu ambacho kinaonyesha. Alafu kitoka hapa mpaka bondeni pale, nilikuwa na wale wazungu nao wakaenda pale wakapima wakasema huku kwenu vijana ambao tunaotembea inabidi msome ni kuzuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama hivi vitu vikapita vikakaa katika nafasi yake, uwezekano wa kutoka sisi tunao. Na kama alivyosema mheshimiwa, wilaya ya Ludewa mazao naye lima na tunayelima sisi wilaya ya Mbinga ni mazao tofauti. Kwa hiyo sisi tunasomesha. Kama tunahitaji maharage mpaka tuende wilaya ya Songea, na wakati hapa tu Ibumi maharage yanapatikana tosha kabisa kumaliza hii kero. Halafu watu wa Ibumi na Ludewa, mchele unaopatikana, mpunga unaopatikana hapa tosha kulisha hata mkoa huu, lakini tunashindwa. Halafu ni kilimo cha korosho. Hata hivi tumetoa elimu ya wenzetu hao nao maswarafu nao kule wanapata elimu kutoka kwetu hapo. Korosho zinapatikana kwa wingi, lakini kuuzia Mtwara. Yaani vitu ambavyo vinatusumbua, lakini kitoboke barabara kwa kwetu serikali tukao imetusaidia sana.
Patrick Barnaba Mwinuka. Cha kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa siku hii ya leo muhimu kwetu wananchi kufika maeneo haya. Lakini swala la msingi ambalo sisi kama wananchi wa Ibumi tunapenda kushukuru kufika hapa ili aangalie matatizo ambayo tunayo. Cha kwanza, hii barabara ikipita itakuwa na faida kubwa. Faida ya kwanza ni mawasiliano, kwa sababu barabara ni mawasiliano. Ukitoka Ibumi kwenda Kingole kutakuwa jirani, hata kupeleka mazao yatakuwa jirani, kwa sababu Ibumi tunazalisha sana maharage, mahindi na mazao mengine. Sasa hizi watu wanaanza kulima parachichi, najua wenzetu jirani zetu kule parachichi hawalimi, sidhani kama wanalima. Kwa hiyo parachichi nayo ikizalishwa pale, yenye maana soko kubwa litapatikana jirani hapo. Lakini hata hivyo kuna watu wanapotea hapa wengi kwa ajili hasa masika. Maji, mto huu ni mto mkubwa na masika huwa unajaa sana maji. Kwa hiyo watu wanapoteza maisha yao hapa. Kwa hiyo tushukuru kwanza mheshimiwa kwa kufika hapa, na tunajua kero hii atachukua na atatusaidia.
Jina naitwa Samson Mwagama. Kiukweli hii barabara ama daraja hii kwa watu wa Mbinga, Ibumi, Maswafu tuna tegemeo kubwa sana, sababu tuna ujirani wa karibu. Ukituwezesha hii barabara, najua tunanufaika kwa shughuli nyingi. Kama si huku kule Maswafu tunalima zao la korosho, mpunga, mahindi. Tunashindwa kupeleka sokoni Songea kulingana na usafirishaji hapa darajani. Na kama mpunga si soko kubwa, tunategemea watu wa Songea. Sasa hivyo inatulazimu tuvushe kwenye mitumbwi, ndio kama tunavyoangalia watu wengine tunapata ajali za kwenye mitumbwi. Lakini basi inabidi tukomae hivyo kulingana na hali ya mazingira, lakini tunakuomba Mheshimiwa mbunge uweze kutusaidia nasi tusizidi kupungua. Maana kiuhalisia kijiji chetu ni kidogo, lakini sasa ukiangalia na kadri tunavyozidi kupungua tena tunazidi kudidimia. Tunakuomba msaada huo kwako Mheshimiwa, tupiganie ili tuweze kufanya kazi zetu kiufasaha.
Aidha, kwa upande wa mhandisi wa TARURA wilaya ya Ludewa James Gowele amemweleza mbunge huyo hatua iliyofikia katika kufanya utafiti juu ya ujenzi wa daraja hilo. Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.
Tumehangaika hapa muda mrefu, hatujawahi kufanikisha na hajawahi kufika mbunge eneo hili. Naamini kasi yenu ya safari hii, wewe na mheshimiwa mwenzako wa Mbinga vijijini, mna kasi nzuri, mnatutia moyo sisi wananchi. Hapa mahali pamepoteza watu wengi, kwa maana ya kwamba kuna mawasiliano makubwa sana katika watu wanaotoka upande wa Ludewa na wanaotoka upande wa Mbinga. Watu wengi wanapotea hapa kiasi wanatafuta ujirani wa kufika kwa ndugu zao.
Sawa.
Kwa hiyo mnavyotusaidia kwa kweli mnatutia moyo, na sisi tunawaombea muendelee kufanya kazi kwa bidii, na sisi tunafurukuta, tuko nyuma yenu, hatuwezi kuwaangusha.
Asante.
Kwa hiyo sisi tuwatakie kila la heri. Sisi Mbinga tuko vizuri na mheshimiwa mbunge yuko vizuri, tutaendelea kupambana. Na naamini sijapata idadi kamili wametenga kiasi gani, lakini bajeti ya kutengeneza hii barabara kuja hapa Mtoni tayari imeshatengwa. Niwaambie wananchi wa kutoka Mbinga kwamba mheshimiwa wetu mbunge yuko pamoja na sisi, isipokuwa alikuwa na dharura, alikuwa na ziara ambayo alikuwa ameshaipanga. Kwa hiyo kwa kuiahirisha kwa ghafla alishindwa.
Kwa hiyo alisema tuko pamoja, niwasalimie watu wa Ludewa, niwasalimie wananchi wa Litumbanjosi.
Nafikiri tumeshapoteza watu wengi sana kwenye mto huu kwa sababu ya kutokuwa na kivuko salama. Na mwaka jana tumepoteza mtendaji wetu wa kijiji hapa kwa sababu ya kutokuwa na kivuko salama, tumepoteza kwenye maji. Tulikuwa bado tunamhitaji sana. Kwa hiyo tumefikiri ifike mahali iwe sasa basi kupoteza watu kwenye maji haya iwe basi inatosha. Tuombe serikali tusikilize kama ulivyosema mheshimiwa, basi Mungu akutangulie, waendelee kukusikiliza zaidi huko ili tusiendelee kupoteza watu wengine hapa. Kimsingi usalama wa watu na mali zao na afya zao na uhai wao ni muhimu sana. Na kwa sababu tumeona si vizuri tukaendelea kukaa kimya afu tukaendelea, maana hatujui kesho atapotea nani. Alipotea mtendaji, lakini kesho atapotea nani?
Tulivyoenda kule katika kuandaa michoro na kila kitu, tukaona daraja litakuwa na nguzo nne, kuanzia nguzo za huku, hii itakuwa nguzo ya kwanza. Baada ya mita 20 kutakuwa na nguzo nyingine hapo katikati kwenye maji. Baada ya mita 20 tena nyingine itakuwa na nguzo nyingine, na mwishoni kule kutakuwa na nguzo ya mwisho. Kwa jumla itakuwa na nguzo nne hapa, na kwa urefu huo wa mita 21 kwa kila nguzo, kwa nguzo moja hadi nguzo nyingine mita 21 ndio kwa kwenye hizi inaitwa abutment za kwanza hizi ndio.
Mita 21. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumeshaanza kuandaa hiyo michoro na sasa hivi tupo kufanya design yake kwamba tu liwaje daraja lenyewe. Tukishamaliza design ndio tunakuja kupata yale makisio, yani makadirio kwamba hapa tutumie simenti kiasi gani na kila kitu ili kuweza kupata gharama nzima ya daraja nzima.
Ndio.
Kwa hiyo na kama alivyosema mheshimiwa, ili kufungua hii barabara tumetenga milioni 200 na mpaka hapa upande wa daraja, lakini kwa ajili ya kuendelea na design zetu hapa kuangalia udongo, test ya udongo, tumetenga milioni 30 na shughuli itaanza kipindi hiki cha mwaka wa fedha 21/22 hiki. Kwa hiyo tutajitahidi safari hii kuhakikisha hii barabara inafunguka kutoka Ibumi mpaka hapa, na kipindi hicho hicho huko tunaandaa kila kitu, design zetu zikikamilika, basi tutamwomba mheshimiwa aende tupeleke kule andiko ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya kukamilisha hichi kivuko, na baadaye tuwe tunaenda kufika kule Songea kwa wakati mwafaka, na iwe kama shortcut hivi kwa sisi hapa. Sisi kama wataalamu ndio.
Sasa hapa hapa tuambie, kutoka Ludewa, kama mgonjwa anatoka Ludewa kwenda Peramiho hospitali kubwa, akifika Njombe alafu aende Songea, ni kilomita ngapi anatembea?
Ndio.
Au akitoka Ludewa aende Lituli pale Ruhuhu ya Ngelenge Kipingu ile, alafu ndo aitafute nani Songea, anatembea umbali kiasi gani?
Itui. Huko inakuwa ni shortcut. Kule ni kilomita karibu 81 toka Ludewa. Kutoka Ludewa mpaka pale mtoni ambapo wao wanajenga daraja la Ruhuhu pale.
Ndio.
Lakini kutoka kwetu kule Ludewa mpaka ukifika Ibumi ni kilomita 38, na kutoka pale Ibumi hadi ufike hapa ni kilomita 20. Kwa hiyo kutoka Ludewa kuja hapa ni karibu kilomita 60 hivi kwa makadirio. Na kutoka hapa kwenda huko nafikiri sio mbali sana.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.